Richard Masinde anauguza majeraha ya mguu baada ya kushambuliwa na nyati anayedaiwa kufanya makao katika shamba lao katika kijiji cha Mwarutswa, eneo la Kikoneni Lungalunga katika kaunti ya Kwale. Masinde anasema kuwa nyati alimgonga alipokuwa akijaribu kupanda mti kisha akamvunja mguu.
Nilipigia babangu simu ambapo alikuwa hapo nyumbani, nikamweleza kilichotokea. Alipofika akaweza kupigia serikali simu, maaskari simu ili waje waniokoe.
Licha ya KWS na kampuni ya Base Titanium kuhamisha nyati 8 kati ya 15 waliotakiwa kuhamishwa kutoka sehemu hiyo hadi katika mbuga ya Tsavo Mashariki mwaka jana, nyati huyo ni miongoni mwa nyati 7 waliosalia. Wakati huo huo, ulimwengu umeadhimisha siku ya kifaru huku darubini ikiangazia aina 5 ya vifaru walio katika hatari kubwa ya kuangamia. Kulingana na ripoti iliyotolewa hivi majuzi na KWS ya hesabu ya wanyamapori, Kenya imeshuhudia ongezeko la vifaru kutoka 1258 mwaka 2017 hadi 1739 mwaka huu. Siku ya kimataifa ya kifaru huadhimishwa ili kutoa hamasisho kuhusu umuhimu wa kuwatunza wanyama hao. Dan Kaburu, K24, saa moja.